Mwanamke aliyeumizwa kwenye mahusiano ya uchumba anaumizwa hisia, na asipo control maumivu yale anaingia kwenye nira ya kihisia kwa sababu aliachwa. Akiolewa mume wake akamuumiza, labda akachepuka, hisia zilizoumizwa mwanzoni, maumivu ya pili yanakuwa ni zaidi ya yale ya hisia, yanaanza kuathiri nini sasa? Nafsi. Akiwa ameathirika nafsi kwenye ndoa yake, kwa sababu huyu mume hakuwa anajua, kwa sababu kumbe alivyomchukua alishawahi kuumizwa kule nyuma. Sasa nafsi yake kishaumizwa, anaanza kubadilisha perception. Ndio maana kutoa mama wengine wanasema wanaume wote mbwa tu. Hamjawahi kusikia haya maneno? Na wazazi kabisa, anamwambia binti yake, binti yangu tafuta hela, wanaume watakutesa, hamna kitu. Baba yako mwenyewe huyu hapa anamvumilia. Huyo sasa hisia ziliumizwa, akaingia kwenye ndoa, akafikiri anakuja kupendwa zaidi, nafsi ikapata ajali. Sasa anaanza kuconclude perception, wanaume wote